Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ni vizuri kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ni vizuri kujengeka na neno lake Mwenyezi Mungu. Neno lake Mwenyezi Mungu linatuumba kila wakati. Neno lake Mwenyezi Mungu hutupa nguvu, hutufariji, hutuneemesha. Tuendelee kumtazamia Mungu kwa kila jambo. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaenda kusoma Nabii Isaya sura ni 43, tutasoma kuanzia 14 hadi 21. Mwenyezi Mungu mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa ajili yenu nitatuma jeshi Babuloni. Nitayavunjilia mbali malango ya mji wake, na kelele za hao Wakaldayo zitageuka maombolezo. Mimi ni Mwenyezi Mungu mtakatifu wenu. Mimi ndimi muumba wa Israeli, mfalme wenu. Mwenyezi Mungu asema hivi: wakati mmoja nilifanya barabara baharini, nikaweka njia kati ya mawimbi makubwa. Nililipiga jeshi lenye nguvu, jeshi la magari na farasi wa vita, askari na mashujaa wa vita. Niliwaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Niliwakomesha na kuwazima kama utambi wa taa. Sasa nasema, msiyang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya, kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina mbuni, maana nitaweka maji nyikani na kububujisha mito jangwani, ili kuwanywesha watu wangu wateule, watu niliowaumba kwa ajili yangu mwenyewe, ili wazitangaze sifa zangu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Msiyang'ang'anie mambo yaliyopita. Tazama, nafanya kitu kipya. Msiyang'ang'anie mambo yaliyopita. Tazama, nafanya kitu kipya. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunajipata kwenye hii hali ambayo nimetaja kama mada yetu ya kung'ang'ania mambo yaliyopita. Pengine ni kazi, pengine kitu fulani ilifaa upate. Kuna vitu tumepoteza katika maisha yetu, pengine ni mali, pengine ni mahusiano, vitu vingi ambavyo tumepoteza katika mikono yetu. Siku ya leo Mwenyezi Mungu anasema tusiyang'ang'anie mambo yaliyopita. Tunaweka nguvu zetu sana kwa mambo ambayo yamepita. Tunaweka bidii zetu sana kwa mambo ambayo yamepita, kwa mambo ambayo yashapita. Tusiyang'ang'anie, yashapita. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine hata ni watu walikuwa katika maisha yetu wametoweka, sio marafiki zetu sasa, au wamekufa. Mungu anatukumbusha tusing'ang'anie mambo yaliyopita. Tazama, anafanya kitu kipya. Anafanya kitu kipya. Mungu anajua kile ambacho umepoteza katika mkononi mwako. Mungu anajua yale mambo mazuri ambayo umepoteza katika mkononi mwako. Mwenyewe atakuimarisha. Mwenyewe atakujenga. Mwenyewe atakuweka vizuri. Mungu atakuweka vizuri. Kwa hivyo using'ang'anie mambo yaliyopita, achana nayo. Pengine ni kazi, pengine ni mahusiano, pengine ni mali fulani ulikuanga nayo, pengine ni mradi fulani. Vile imepita hivyo, achana nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Achana nayo. Achana nayo. Neno la Mungu linatuambia hivi: Mwenyezi Mungu mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa ajili yenu nitatuma jeshi Babuloni. Waisraeli walikuwa Babiloni kwa mateso. Na kumbuka hili ni taifa lake Mwenyezi Mungu, ni timu ya Mungu, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Babiloni wanateswa. Babiloni wanasumbuliwa. Sasa Mungu anasema kwa ajili ya hawa Waisraeli atatuma jeshi kubwa hapo likawaondoe huko. Kumbe kwa ajili yako na mimi Mungu atatuma jeshi lake likatupiganie, kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu, hata itamlazimu Mwenyezi Mungu kutumia jeshi lake kukuondoa wewe katika kifungo, kukuondoa wewe katika mikono mibaya. Hautaishi, hautadumu katika mikono mibaya. Mungu atakuondoa hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atakuondoa hapo. Naomba pale ambapo uko Babiloni kwa mateso, mahali ambapo unaumia, Mungu na akatume jeshi lake na likaweze kukuondoa hapo. Hiyo inamaanisha utaondolewa kwenye mateso na mkono wake Mwenyezi Mungu, sio mkono wa mtu mwingine. Mkono wake nani? Mwenyezi Mungu. Tuondolewa hapo na mkono wa nani? Wake Mwenyezi Mungu. Nitayavunjilia mbali malango ya mji wake, na kelele za Wakalidayo, za hao Wakalidayo zitageuka maombolezo. Wanaokutesa, kelele zao za kufurahia, za kushangilia kwamba unaumia, zitageuka, zitawageukia, wataanza kuomboleza. Kwa sababu kwa kuguza wewe Wameanzisha vita na Mwenyezi Mungu. Kwa kukuguza wewe, wamejitangazia vita na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wamejitangazia vita na Mwenyezi Mungu. Na Mungu ndio mfalme wetu. Kwa hivyo kama mfalme atayatenda, atayafanya. Na hakuna kitu kigumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo gumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atatenda. Mungu mwenyewe atafanya. Unapoangalia kwenye historia ya ukombozi, angalia mambo makubwa Mungu alifanya kuliko hii yenye inakusumbua wewe. Mambo ambayo Mungu alifanya ni makubwa, hasa ukiangalia kwa yako ambayo unaona ni shida inakusumbua, ni kidogo. Mwenyezi Mungu asema hivi, wakati mmoja nilifanya barabara baharini, nikaweka njia kati ya mawimbi makubwa. Imagine Mungu kutengeneza barabara baharini. Wakati Waisraeli walikuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu, hawezi wakapita. Mungu akamwambia Musa, kainue mkono wako, na bahari ikagawanyikana, ikatengeneza njia. Yaani hata kwenye vikwazo Mungu anatengeneza njia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye vikwazo, kwenye vitu vya kukukwaza wewe, kwenye mambo ya kukuzuia wewe usisonge mbele, kwenye hizo vitu tu Mungu anatengeneza njia hapo. Mungu anatengeneza njia hapo, utapita. Utapita. Aliyetengeneza njia baharini, naomba na akakutengenezea njia kwa haya mambo ambayo unaona ni magumu. Alitumia hiyo tu bahari ambayo ilikuwa kizuizi, akatengeneza njia katikati. Waisraeli wakafanya nini? Wakapita. Naomba Mungu kwenye changamoto nyingi ambazo tunapitia, kwenye mambo mengi ambayo tunapitia, tunayaona ni magumu, tunayaona inatusumbua, tunaona hatutaweza. Tunaomba Mungu akatutengenezee njia kwenye hayo mambo tu, kwenye hiyo changamoto Mungu atengeneze njia. Mungu na akatufanyie wepesi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hakuna kitu kizuri kama Mungu kuchukua vita vyetu vyote na kuamua kutupigania. Mungu anapoamua kutupigania, atafanya lolote muradi tu tuwe washindi na adui wasiweze kutufikia hata kidogo. Usicheze na Mungu. Wakati Mungu amesimama kutetea watu wake, atafanya jambo lolote. Kwa hivyo sisi kama wana Padre Pio tusiogope. Tusing'ang'anie mambo yaliyopita. Kuna mambo makubwa ambayo iko mbele yetu Mungu anaenda kufanya. Walikunyima promotion, kuna umanager unakuja, kuna nafasi kubwa inakuja. Walikunyima sijui nini, wacha wachukue.
Nafasi yako ya uongozi ya kufanya nini, waling'ang'ania wakabaki nayo au wakaichukua. Acha wakaa nayo. Kuna kitu kipya Mungu anakutengenezea katika maisha yako. Sema amina, amina. Na utashangaa jinsi Mungu atakavyokuinua. Utashangaa jinsi Mungu atakavyo kuweka vizuri. Utashangaa jinsi Mungu atakuinua na kutetea katika maisha. Atakuweka kwa nafasi ambayo hawakutarajia. Kila ambacho waling'ang'ania wakakunyima kitakuwa kidogo, na Mungu atakuweka mahali pakubwa zaidi. Au Mungu atakuwekea katika mikono mwako kitu kikubwa zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, nililipiga jeshi lenye nguvu. Kumbukeni vile Farao alikuja na jeshi kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Farao alikuja na jeshi kubwa, kumbe anaenda kukutana na Mungu mwenye majeshi. Sikia vile Farao alikuja. Ukisoma Kutoka 14 kuanzia mstari wa 6. Basi Farao akatayarisha gari lake la vita na jeshi lake. Alichukua magari yake bora ya vita 600 na magari yote mengine ya kivita ya Misri yakiongozwa na maofisa wa kijeshi. Imagine. Hizo ni silaha kubwa ambazo hata itakani utumie kufuatia wakina nani? Kufuatia Waisraeli. Kwa sababu Israeli hawakuwa na chochote, hawakuwa na silaha zozote. Kumbe Mungu alikuwa anawapigania. Sasa jeshi kama hilo Mungu alilipiga tu kwa mkono wa Musa. Walipokuwa wanang'ang'ana kupita kwenye maji, Mungu akamwambia Musa, sasa inua mkono. Na maji ikawafunika wote. Maji ikawafunika wote. Wote wakaangamia. Wote wakafa majini. Wote wakafa majini. Sasa huyu Mungu aliyepiga jeshi kubwa kama hili, hata wewe atakupigania. Hata wewe atakutetea. Hata wewe vita ambavyo viko mbele yako utashangaa Mungu mwenyewe atavimaliza tu. Nililipiga jeshi lenye nguvu, jeshi la magari na farasi wa vita, askari na mashujaa wa vita. Niliwaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Yaani na hata mimi natangaza hali hatari. Wanaotupiga vita, wanaosimama mbele yetu kutuzuia kwenye safari ya ukombozi, yaani Mungu na akawaangusha chini wasiweze kuinuka tena. Niliwakomesha na kuwazima kama utambi wa taa. Yaani Mungu akawakomesha na awazime kabisa, wasisikike mahali popote. Amina. Wasisikike mahali popote. Wasisikike mahali popote. Kwa hivyo tunawakomesha na tunawazima. Mungu anawakomesha na kuwazima namna gani? Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mimi na wewe, sisi wana Padre Pio, tusiang'ang'anie mambo yaliyopita. Kuna fursa zimepita mbele yetu. Kuna vitu tulinyimwa.
Kuna nafasi za maendeleo tulinyimwa. Kuna nafasi za kujiongeza tulinyimwa. Kuna vile hata tulinyanyaswa tukafanyiwa vitu vibaya. Tusiangalie hizo vitu zote. Tusing'ang'anie mambo yaliyopita. Tuachane naye. Wala tusifikirie vitu vya zamani. Kwa sababu gani? Mungu ako na jibu kwangu na wewe. Anasema hivi, tazameni mimi ninafanya kitu kipya. Kinafanyika sasa hivi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakano tu tumeruka tumesema amina. Kwa sababu baada ya watu kututesa nini na nini, kutunyima haki zetu na kila kitu, Mungu amesema tuachane nao kwa sababu anafanya kitu kipya katika maisha yetu. Tuachane nao kwa sababu anafanya jambo mpya katika maisha yetu. Tuachane nao kwa sababu kuna kitu anafanya, na sio ti atafanya, anafanya saizi. Naomba Mungu na akatende jambo katika mahusiano yako, akatende jambo katika kazi yako, akatende jambo katika biashara yako, katika afya yako, katika masomo ya watoto wako, katika maisha yako. Kitu kipya kinafanyika na kinafanyika sasa hivi. Amina. Na hiki kitu kipya ambacho kinafanyika kinafanywa na Mungu mwenyewe. Kinafanywa na Mungu mwenyewe, sio mtu mwingine, na Mungu mwenyewe. Kinafanywa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo achana na cha zamani, kuna kitu kipya Mungu anafanya katika maisha yako. Naomba kweli Mungu akasurprise watu. Naomba Mungu kweli akashangaza watu wengi kwa kutenda jambo mpya katika maisha yako. Akafanya kitu mpya katika maisha yako. Akafanya kitu mpya katika ndoa yako, katika masomo ya watoto wako, katika afya yako, katika uchumi wako. Na kama Mungu anafanya kitu mpya, namaanisha akijai kuweko, watu watashangaa. Watu watashangaa imekuwaje? Imewezekanaje? Tulifikiria tumemaliza. Tulifikiria haizi inuka. Tulifikiria mambo yake imeisha. Kumbe sio hivyo. Tazameni, mimi ninafanya kitu kipya. Kinafanyika sasa hivi, nanyi mtaweza kukiona. Haitakuwa siri. Kile kitu mpya ambayo Mungu anafanya, kila mtu atakiona. Nanyi mtaweza kukiona, haitakuwa siri, mtakiona. Watu walikufikiria vibaya watashangaa jinsi Mungu anaenda kuinua. Watu walikufikiria vitu vibaya watashangaa hatua ambazo Mungu anaenda kupigisha. Watu walifanyia nini? Kwa sababu kuna kitu kipya kinafanywa na nani? Na Mungu. Jamani, mimi namshukuru Mungu kwa sababu gani? Sikia vile anasema, nitafanya njia nyikani na kububujisha mito jangwani. Njia zitatengenezwa nyikani, utapita hapo. Njia, maji, mito na kububujisha mito jangwani. Kwenye jangwa, alafu mito ipatikane huko inabubujika, inatoa maji. Huyu ni Mungu. Yaani mahali ambapo mambo haiwezekani, utashangaa wewe itawezekana. Mahali ambapo watu wameenda, wamebisha mlango, wameambiwa ni kugumu, Wewe utaambiwa ni kurahisi. Mahali ambapo watu wameenda ama yale ambayo watu walikuwa wanakudhania, wanakufikiria, watashangaa umepata breakthrough. Unaposikia mito inabubujika jangwani, hii ni breakthrough. Huu ni upenyo mkubwa sana. Hapa ni kupiganiwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Hapa ni kupiganiwa kabisa na Kristo. Na Mungu akitupigania, Mungu anapotupigania, njia zetu zinafunguka na mambo yetu inaenda vizuri. Jamani, naomba kila mwana Padre Pio, Mungu, kuna mahali wako jangwani, kuna mahali wanaona hatuwezi, hawawezi, hawezi piga hatua, hawezi songa mbele. Naomba tu Mungu mwenyewe ukaingilie kati na ukawatengenezee mito katika hilo jangwa. Mambo ambayo waliyadhania haitawezekana kulingana na nguvu za kibinadamu, naomba Mungu ukawawezeshe. Jinsi ulivyowezesha Shadraki, Meshaki na Abednego kutembea katika moto na bila kuchomeka, ukawawezeshe kwa mapito ambayo wanapitia. Jinsi Danieli alivyokaa na simba katika shimo, haikumuuma, haikumdhuru, na akatoka mzima, kawaondoe katika mikono za maadui. Yaani hata ukiwa katika mikono za maadui wasikudhuru. Wasikudhuru hata kidogo. Wasikufanyie kitu kibaya hata kidogo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anaenda kutufungulia njia. Watu wajiandae kushangaa. Walitarajia ufe, hautakufa. Walitarajia uishe, hautaisha. Walitarajia uondolewe kazini, hautaondolewa. Walitarajia mambo yako isisonge mbele, nitaenda kusonga mbele. Mitego yao yote Mungu atakupitisha. Amina. Kwa sababu unamtumainia Mungu. Kwa sababu umeweka imani yako na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo endelea kuweka imani na matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kuweka. Wanyama wa porini wataniheshimu, kina mbweha na kina mbuni, maana nitaweka maji nyikani na kububujisha mito jangwani, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Hata wanyama wataheshimu Mungu kwamba kai, huyu Mungu ni Mungu kweli, mpaka mito iko. Na hii yote anaweka kwa sababu ya watu wake wateule ambao ni mimi na wewe. Mimi na wewe. Mimi na wewe tu watu wateule wake Mwenyezi Mungu. Na kama watu wateule wake Mwenyezi Mungu, faa tuishi vizuri. Tusiishi kwa kukata tamaa. Tusiishi Kwa kujidharau, tukifikiria hatuwezi. Mungu anafanya kitu mpya. Hatutang'ang'ania mambo tulio. Kuna hasara nyingi tumetengeneza katika mikononi mwetu, hatung'ang'anii hizo, ziende. Kuna haki zetu nyingi watu walitunyima, hatuzing'ang'anii, ziende. Mungu anaenda kutulipa maradufu. Naomba neema ya multiplication, ya kuongezeka, ikuwe katika mikononi mwenu. Watu niliowaumba kwa ajili yangu mwenyewe ili wazitangaze sifa zangu. Mungu anaenda kufanya yote kwa sababu ametuumba kwa ajili yake ili tuweze kutangaza sifa zake Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tuko na jukumu la kutangaza sifa zake Mwenyezi Mungu. Sifa zake Mwenyezi Mungu. Kwenye maneno yetu, kwenye sala zetu, kwenye kikundi chetu, kwenye parokia yetu, mahali pote tunakaa, tutangaze sifa zake Mwenyezi Mungu. Angalia mambo makubwa ambayo Mungu ametufanyia. Mungu ametupitisha kwa vitu vingi. Mungu ametuonyesha mambo mengi. Mungu ametupigania kwa vita vingi. Naamini tunaenda kupata ushindi. Naamini tunaenda kupata mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Msiyang'ang'anie mambo yaliyopita. Tazama, nafanya kitu kipya sasa hivi. Mungu, wana Padre Pio tumefungua mikono zetu. Naomba ukafanye jambo mpya katika maisha yetu. Ukafanye jambo mpya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa na imani kwamba kuna jambo mpya ambalo Mungu ameanza kufanya katika maisha yako. Using'ang'anie mambo yaliyopita. Walikufanya mabaya, lakini Mungu ambaye unamtumainia anaenda kuweka mahali pazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naitisha na neema zake Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Mungu, nakusadiki wewe. Mungu, nakutumainia wewe. Mungu, wana Padre Pio dakika hii wamesikiliza somo na hii mada ya msing'ang'anie mambo yaliyopita. Tazameni nafanya kitu mpya. Mungu, haya maneno imetoka kwenye kinywa chako kupitia kinywa cha nabii Isaya. Kuna mambo mengi ambayo tulikuwa tunang'ang'ania, ya mahusiano, ya kazi, ya maisha, ya nini, vitu ambazo tumepoteza, vitu ambazo zilipita katika mikono zetu na watu wakatunyima haki zetu. Wakati huu nasema Mungu, tupe neema ya kutong'ang'ania mambo yaliyopita. Na pia umesema unafanya kitu kipya na unafanya saizi katika maisha yetu. Naomba Mungu, angalia katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Unajua kule ambapo haendi vizuri. Unajua kule ambako hafanyi vizuri, kule ambako anaumia katika moyo na mwili na maisha. Kafanya jambo mpya. Kafanya jambo mpya katika ndoa zao. Kafanya jambo mpya katika masomo ya watoto wao. Kafanya jambo mpya katika kazi ya mikono zao. Waimarishe katika uchumi. Imarisha maisha yao ya uchumi. Mungu, imarisha na afya zao. Fanya kitu mpya katika afya zao. Mungu, wakumbuke hawa wana Padre Pio. Wakumbuke katika maisha yao. Wakumbuke katika watoto wao. Kila jambo ambalo wanafanya wakumbuke. Mungu, Tunajua jinsi ulivyopiga jeshi kubwa. Kuna majeshi mengi makubwa yanayotupiga vita. Mungu kapambana nayo. Mahali petu pa kazi, mahali petu pa plot, mahali petu na hudumu, kule ambako tunatembea, kuna majeshi makubwa ambayo inakuja kutupiga vita. Mungu kapambane nayo. Hatuna uwezo, hatuna nguvu, lakini tunakusadiki wewe. Najua kwamba tukileta vita vyetu katika mkononi mwako, unaenda kutupigania. Tupiganie kabisa. Wanataka kutuangamiza, wanataka kutunyamazisha, wanataka kutuzima. Mungu usikubali. Mungu fanya jambo mpya katika maisha yetu, ili ushindi wako, ili mazuri yako iendelee kuonekana. God, we trust in you. Mungu tunakutumainia. Mungu tunakutumainia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru Padre Pio. Majina zetu zifike kwenye altari ya Mwenyezi Mungu, ili tupate neema ya kutong'ang'ania mambo yaliyopita, na pia na kufikiria vitu za zamani, na pia tuweze kupokea hii kitu mpya ambayo Mungu anafanya katika sasa hivi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo ili tupate ushindi na mazuri kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tusing'ang'anie mambo yaliyopita, tusing'ang'anie mambo yaliyopita, kwa maana Mungu anafanya jambo mpya katika maisha yetu, na hili jambo mpya watu wataliona na watashangaa, kwa sababu hawakuwa wanatarajia tutapata, hawakuwa wanatarajia tutatoka kwenye hiyo shida, walifikiria wametuweza, lakini Mungu ambaye tunamtumainia ameanza kufanya jambo mpya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mbarikiwa sana. Ni Father Aga. Tuendelee kuombeana na wapenda.